Qala وعن الارتباط بهم من خلال ألقاب شنيعة يطلقونها على العلماء ينفرون بها أتباعهم منهم. Kwa hiyo wawazuia wale wafuasi wao wasiwe na mafungamano na wanawavyuoni. Na tukizungumzia mafungamano na wanawavyuoni, sio lazima awe yule kijana ampigia simu moja kwa moja, kwa mfano al-Allama al-Fawzan, salamu alaykum, vipi, yuko Kenya, pengine hata hiyo simu hatumii yule shekhi, hana muda huo. Ama awe yaweza kumpigia mufti wa mamlaka Sheikh Abdul Aziz Al Sheikh moja kwa moja, ama yote katika maulama wakubwa wa sunna kama Sheikh Rabi' na Sheikh Ubaid al-Jabiri, ama yote katika maulama mnaowajua Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad na wengineo. Lakini yuwaweza kwenda kuchukua kitabu kilichoandikwa na huyu mwanachuoni akasoma yale masuala yale ambayo yeye yataka akapata jawabu pale. Pia hili wazuiliwa. Azuiliwa vipi? Kwa kuwapagaza wale wanaovioni tuhma ambazo hawanazo, ili mradi kuwafukuza wafuasi wao wasiwasikilize wale wanaovioni. Kwa mfano Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali hafidhahu Allah ta'ala wa atala Allah umrahu ala at-ta'a, ametuhumiwa na tuhuma nyingi sana ambazo si za kweli, mpaka wale ambao huchukua ilmu kutoka kwake wakaitwa nani? Madakhila. Watu wa Rabi' al-Madkhali hao. Lakini ukiwauliza, kwani nyinyi mwaona kuna kosa gani analo? Pengine labda katika uandishi wake ameandika kitu cha makosa, ama katika mazungumzo yake amezungumza na makosa, hebu tuleteni. Hakuna kitu taletewa, ni maneno tunaporojo tu, yani jamaa hujenga jenga hivi. Ama Sheikh Muhammad Aman al-Jami rahimahullah, huyu ndio hakubakishwa, amedhulumiwa sana. Na sababu nini wajua? Nyote mfahamu au tulab alilm waelewa ile tukio lililotokea kule mamlaka. Kwa kifupi tu, Saddam Hussein alivyovamia Kuwait, akatamka kuwa afuata sasa Saudia, bali asharusha makombora, baadhi ya makombora alirusha kuelekeza Riyadh, kwa alikuwa tayari kuingia na Saudia. Wakati ule Allah alimpa mtihani, alikuwa na nguvu sana na silaha. Ili suala wale watawala wa mamlaka wakaleta kwa ulama. Wale ulama waliokaa chini kulizungumza kuwa je, tuwalete wanajeshi wa Umarekani na Uingereza hapa kuja kupambana na Saddam, sisi hatumwezi kwa silaha alizokuwa nazo, ama haifai tusifanye, tupambane kwa zile silaha tulizokuwa nazo kwa kadri ya vile tunavyoweza, ntushinda he wallah, tumemshinda he wallah, tubahatishe yani. Hebu kwa mfano nikuulize wewe, na mfano mzuri pale, yuko mamako, yuko dada yako, yuko mke wako, wako binti zako, tuchukulie kwa mfano huu. Alafu kuna majambazi wataka kukuvamia, waje wamnajisi mamako mbele yako na mke wako na dada zako na wote banati zako pale ndani ya nyumba yenu, alafu wewe kuweke pale utizame, ndio muelewe maana yake nini anayozungumza. Alafu pale kuna jirani yako kafiri, lakini ana upanga huo, akiutoa wale majambazi wote watakwenda mbio. Akitoa ule upanga huyo, akija kama kichaa, siwe jirani yake atakusaidia, lakini si Muislamu. Hivi ni mwache mamangu kwa mfano na dadangu na mke wangu na watoto wangu wa kike waje wavamiwe na wale watu ati nini? Sababu ile aliko pale njioni. Akili yako nzima ingia akilini, akili yako nzima kweli unaweza kusema hivyo? Yani chukulia huu mfano umekupata wewe, utafanyaje? Nafikiri utapiga kelele wewe, Joni, Tena waweza kumwambia Joni hafidhaka Allah, njoo bana, waweza kusema na hivyo juu. Kwani sababu hii hali sasa si mchezo. Waliokaa chini kuzungumza hayupo Rabiul Madkhali wala hayupo nani Muhammad Aman al-Jami. Hawa wanaoviona hawakuwepo pale katika kile kikao kilichokeliwa kuamua hili jambo, lakini hakuna hizbi hapa atawazungumza wanaoviona aseme hayo maneno. Waliokaa nani? Waliokaa ni Hay'atu Kibar al-Ulama, Hay'atu Kibar al-Ulama akiwemo kiongozi wao nani? Sheikh Ibn Baz rahimahullah. Sasa nitawaelezeni kisa. Ibn Uthaymeen hakukuwepo katika kikao, na yeye ni katika Hay'at Kibar al-Ulama. Ibn Uthaymeen akija amechelewa, na ilikuwa ile fatwa yahitajika kwa haraka sana. Akifika, kama sikukosea, walikuwa walikaa Taif ama wapi katika hii miji karibu na Makka. Akifika pale aambiwa kikao kishaketiwa, maamuzi yashatoka. Auliza Sheikh bin Baz yuko upande gani katika swala hili? Na shekhe wake Sheikh Ibn Baz amesema nini katika swala hili? Akaambiwa asema yafaa, sema na mimi pia nasema hivyo hivyo. Mimi siwezi kuwa mfano wake. Kikweli nahsibu wallahu hasibu, katika uchamungu walikuwa wakikubali huyu bwana alikuwa ni mchamungu sana, na Allah ndiye anayejua vilivyomo katika nyoyo za watu, lakini wamuona dhahiri yake ile salaha aliyokuwa nayo, haiwezekani huyu kuwa atatoa fatwa kinyume na ile haki ilivyo. Kwa hilo tu Sheikh Ibn Uthaymeen akasema na mimi naunga mkono. Hakukuwepo katika hicho kikao, akaunga mkono. Hutosikia hata siku moja akitajwa Ibn Uthaymeen katika swala hili, wala Sheikh bin Baz katika swala hili, wala Ali Sheikh katika swala, wala Al-Fawzan, wala Sheikh Bakar Abu Zaid na wengine ambao walikuwepo hapo katika Hayat Kibar al-Ulama. Unajua kwa nini akabandikwa Muhammad Aman al-Jami? Kwa sababu Muhammad Aman al-Jami alikuwa Mwafrika, si Mwarabu. Wallahi nawapia, sababu ya mahizbi wa Saudi Arabia kumpandikiza Sheikh Muhammad Aman al-Jami kwa yeye ndio katika kundi la wale waliokwenda kutetea Waamerika wa Saudia kuwasaidia dhidi ya Iraq. Mahizbi wale waliona wakimtaja Ibn Baz wataanguka, wakimtaja Ibn Uthaymeen wataanguka, wakimtaja Al-Fauzan wataanguka. Aliyebakia nani? Si yuko huyu Muethiopia? Huyu si Mwafrika tu huyu, basi tumtaje yeye. Ikaja nini? Kwa nini utaje Jamia? Ili lile jina litishie tishie hivi, eh? Sababu huyu si katika sisi, yani huyu si Mwarabu wa hapa Saudi Arabia, huyu ni wa Afrika kule, kwa si katika wanaovioni wetu, yani si muelewa. Ikaanza kujengewa jengewa hivyo, na mpaka leo hata wakizungumza hawa mahizbi wa kule, hata Sheikh Rabi' hawasemi ni Msaudi, wasema Yamani. Mimi nishasikia mmoja zungumza hivyo, ni Msaudi, lakini utasikia Sheikh Rabi' Yamani. Inafikiri pia watakafia kuwa vuruga vuruga wale ambao wako Saudia kule, kuwatia ile ni wa Saudi, hawa wa Yemeni, hawa wa hivi. Alhasil wakapandikizwa hawa watu wawili, yote hayo katika migongo yao. Huwezi kujua Allah aliwatakia rifa. Akabandikwa Sheikh Muhammad Aman al-Jami rahimahullah hizi tuhuma, na tuhuma zenyewe nzipi? Wala si jambo baya, amesema hivi na hivi na hivi. Sasa wakatokea watu wakapinga. Sasa hapa katika Sheikh Al-Albani, Sheikh Al-Albani rahmatullah alayhi, hili jambo alilipinga kama rai ya kifiqhi, kwa misioni hivyo, lakini hakusema kuwa sasa tupendueni serikali, sasa tufanyeni hivi, sasa hawa wanavyoni hawafai tena, hawa hivi na vile, hakusema hivyo. Lakini ndio wakaja vijana wakati ule Safarul Hawali, kina Aidh al-Qarni na huyu mwingine Salman al-Auda hadha al-Mudbir, hawa ndio wakawa ile fitna waikuza kule, waikuza tu waikuza mpaka wakakamatwa. Walivyokamatwa, angalia alivyosemwa, aliyepelekea wale kukamatwa ni Muhammad Aman al-Jami, kwa sababu huyu mjasusi, Yeye ndo alikuwa akiwarudi hivi akawaambia serikali wawafunge wale. Kumbe aliandika barua hiyo ni Sheikh bin Baz rahimahullah ta'ala kama mufti am, kuwa hao wazuiliwe, hao watakuja kuleta fitna katika nchi. Sasa hebu niwaulize swali, Salman al-Auda leo yuko wapi? Si yeye anayepigania demokrasia ndani ya Saudia? Yeye yule aliyekuwa inil hukmu illa lillah. Kwa yani kwa tajruba tu hii iliyoko, nani walikuwa katika haki sasa? Kumbe ni wale maulama, lakini walikuwa wataka kuwazuia watu wasiwasikilize, kwa sababu walikuwa wakiyazungumza ni kinyume na vile wao wanavyotaka. Mpaka Safarul Hawali akaandika kile kitabu chake Wa'd Kissinger, kuwa sisi hapa tumekuja kutawaliwa, ngojeni mtaona, fasatadhkuruna ma aqulu lakum. Akatoa mihadhara silsila. Nakumbuka tukiwa na mwalimu mmoja Qutbi madrasa, tukiwa sisi bado wanafunzi, kulikuwa na mwalimu Qutbi, hata hatumjui Safarul Hawali sisi wanafunzi. Nakumbuka vizuri alitaja, akashambulia serikali ya Saudia. Sisi hatujui manhaju salaf wakati ule chochote, wala alikuwa kutaja usalafi huo. Hii sharit mimi sisahau, aliitaja akatoa sharit, fasatadhkuruna ma aqulu lakum. Hiyo ukishikwa nayo Saudi watu wa ndani, tuambie hivyo. Sasa kwa utoto tuliokuwa nao, lakini tukisema sasa ya nini sasa makaseti ya kutiana ndani, wayatakia nini mabala hayo? Uwe na makaseti utiwe ndani ya nini? Alhasil, ile fitna ikapita, lakini sasa ikawa watu wanaofuata manhaji ya haki na wanaovioni au tulab alilm jamia madakhila, yote haya ni kuwazuia wale wafuasi wao wasiwezi kuwafikia wanaovioni wakaelekezwa katika usawa. Na hii ni mbinu chafu sana wanao mahizbi. Sasa na hawa mahizbi si mahizbi wale tu wa kule mamlaka, au kila mahali wafanye hivyo, kila mahali wafanye hivyo, hata huku kwetu pia hivi ndivyo wanavyofanya. Lakini subhanallah, Sayyid Qutb, oh, al-Imam ash-Shahid Sayyid Qutb, Sayyid Qutb wako wewe amtukana Uthman na Affan radhiyallahu anhu, sahabi al-jalil. Sayyid Qutbi wako wewe amtukana Nabiiullah Musa alayhi salatu wasalam, asafishika vipi? Yani hata ukachukua sabuni zote wamsafisha mtu hasafishiki. Shekhe huyu katika vitabu vyake ya maneno yazungumza mpaka kesho yako, kila kichapisho kitabu maneno yako vile vile. Sasa ndio utapata wengine wakishapatikana sasa hakuna pa kukwepa, kwambia alitaraja. Alitaraja wapi? Bali alikuwa akiwazungumza masahaba kama Muawiya radhiyallahu anhu, Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma, kwa maneno ya kejeli machafu sana, mpaka kuwanasibisha na nifaq. Lakini hakuna ghera. Hao wanaovioni wakazungumzwa vibaya kwa sababu huenda kinyume na vile mnavyotaka nyinyi. Huu ndio uslubu wanaotumia sana Khawarij, sana uslubu huu mbaya wanaotumia. Wallahu almusta'an, kafana Allahu sharrahum.